Mtazamaji wa Jehova Jire TV, bado tunaendelea na zoezi letu la kupita katika vituo mbalimbali. Kubwa zaidi ni uchaguzi wa serikali za mitaa siku ya leo. Watanzania wamejitokeza kwa asilimia kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchagua viongozi ambao wao wanawahitaji waongoze katika serikali za mitaa kadha wa kadha. Tumepata nafasi ya kufika katika moja ya kituo ambacho wananchi wa Tanzania wanapiga kura hapa Kibamba hospitali. Nakwenda kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupiga kura. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aaron Moe, ni mkazi wa hapa Mji Mpya, lakini pia ni mgombea wa kiti cha uwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Naam, ukiwa kama mwananchi na miongoni mwa watu ambao wanakwenda kupiga kura yao hapa. Zoezi tangia alfajiri mpaka hivi sasa lipoje na nini hasa ambacho kimekufurahisha siku ya leo?
Actually zoezi lilianza vizuri asubuhi kwa watu kuleta masanduku ya kura na watu wengi kuingia hapa. Kwa bahati mbaya sana tulikuwa tuna vituo vinne ambavyo vimepangwa hapa, kituo A, B, C na D. Lakini baada ya zoezi kuanza, ukaanza vizuri vituo vitatu ambavyo vilikuwa perfect kwa sababu mwandishi alikuwa ni mmoja wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tuna signature moja tu ya mwandishi. Lakini kwa bahati mbaya kituo ambacho ni kituo D ambacho unakiona ni kile pale kilienda kikakutwa kwamba kina daftari ambalo ni la tofauti, daftari ambalo sio ambalo ni la kwetu hapa na halina majina ambayo ni ya wakazi wa hapa. Lakini signature pia ya mtu wa tume ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo kimsingi tulikaa kuanzia asubuhi mpaka saa 4, kulikuwa hakuna mwananchi yoyote ambaye ameenda pale akapata jina lake. Kwa hiyo tulienda pale tukawaambia kwamba kitabu hichi kiko tofauti kwa sababu hakuna majina ya mkazi, lakini pia hakuna signature, yani mtu yoyote ambaye ameandikishwa kwenye daftari lile hajagonga signature yake, ni mtu mmoja ambaye ameweza kuandika yale majina yote yote kabisa, na signature ni tofauti na mtu ambaye wa tume ambaye ameandika hapa. Kwa hiyo kile kituo wananchi tuliweza kwenda pale tukakizuia. Bahati nzuri tuliongea na msimamizi ambaye ni mtendaji wetu, tuliongea na askari ambaye alikuwa pale na yeye akatuelewa. Bahati nzuri amekuja hata mkuu wa wilaya, tukamuelezea hali halisi ilivyo kwamba kituo kile kilikuwa ni kituo feki ambacho kilikuwa kina dokumenti ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kimsingi kile kituo kimefungwa na ni masanduku yamebaki pale kama mnavyoyaona. Tumesema kisitumike. Kama kuna dokumenti nyingine ambayo ilikuwa sahihi ambayo ni daftari la wapiga kura ambalo msimamizi ambaye alikuwa anasimamia uandikishaji hapa ambaye anaitwa Flora ana signature ambayo iko same thing na hizi ambazo ziko huku, kije pale watu waendelee kupiga kura. Lakini kimsingi zoezi linaendelea vizuri kama unavyoona kwenye hivi vituo vitatu ambavyo vimebaki, kila kitu kinaenda sawa sawa. Tunasubiri muda ufike ili tuweze tuka
Sawa, umezungumza kwamba kituo D ambacho ni kile pale kwamba mpaka hivi sasa wananchi hawapigi kura kwenye kituo kile D, na wale ambao walishapiga kura zile kura inakuwaje? Maana umesema ni kituo feki.
Actually kwenye kile kituo hakuna hata mtu mmoja aliyopiga kura. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanaenda pale walikuwa wanakosa majina yao. Sasa hatujui kwamba walikuwa wamedhamiria nini, waje waweke kura kule ama walete watu ambao ni feki so wa mtaa huu waweze kuweka kura. Kimsingi kwenye yale masanduku kama unavyoyaona, hata kama ukienda pale utaona kwamba ni meupe. Lakini pia hata kama utakuta kuna kura kule zitakuwa ni kura feki, sio za mtaa wa Mji Mpya, kwa sababu kile kituo hakijatumika. Kuna mawakala pale wote, hakuna wakala ambaye ameshuhudia mtu yeyote. Lakini pia hakuna signature ya mkuu wa tume ambaye alikuwa anasajili hapa kama hizi nyingine zilivyo.